Karibu tena mtazamaji, anaendelea kutazama jarida ambapo ikiwa ni siku ya Jumanne tunaangazia sehemu ya kilimo bora, tunaangazia swala la kilimo na vijana siku hii, na bila shaka mtazamaji, kama nilivyokujuza, vile vile tuko kwenye runinga ya Farmers TV ambapo tunaendelea na mdahalo huu ndani ya studio, wageni wangu wawili ambao ni wakulima, tuendelee kulizungumzia swala hili. Jennifer, nitaanza na upande wa kwako, unahisi ni kwa nini vijana siku hizi pengine hawataki ama wahisi kujihusisha na swala hili la kilimo? Kwa nini vijana hawataki kujihusisha na kilimo?
Cha kwanza ni kwamba vijana wengi wanadhani ukisikia kilimo ni kwenda huko shambani kushikashika mchanga na vitu kama hizo chafu chafu, na wengi wetu hatutaki hayo maneno, lakini chenye hawajajua bado ni kwamba kuna ile inaitwa value chain ambayo sio kwa kushika mchanga peke yake, sio kwa kulima kupanda peke yake, bado kuna mafaida mengine yenye wanaweza jihusisha na hayo maneno kama vile marketing, kuna pia value addition kama vile Bwana Paul anafanya na mengi zaidi.
Naam. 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 Hana, je, wakati vijana wanashiriki kwenye kilimo, manake binafsi napenda kilimo sana, lakini baada ya hapo zile products kwa lugha ya Kimombo, je, mnawasaidia vijana kupata soko kama Yalta?
Ndio, na Yalta haswa huwa tunajihusisha na creating networks kwa vijana, kwa sababu wakati huwa tunaongea sana mambo ya kilimo biashara na tunajua lazima wakuwe na network ndio waweze kuuza bidhaa zao.
Naam. Naam.
Huwa tunawaunganisha na mashirika ambazo wanaweza nunua vitu zao, na pia tunawapea masomo vile wanaweza wenyewe kuuza vitu zao, makuzo yao, ambayo hiyo ndio muhimu zaidi.
Naam.
Ya, na hiyo kama hiyo nilikuwa nasema ya mentorship program, mambo ya marketing, kufanya kujibrand, to market your product, hiyo ndio kitu moja sana pia wanasomeshwa.
Naam.
Ya, kwa hivyo hivyo ndivyo tunawasaidia vile waweze kuuza vitu zao.
Aha. Naam. Aha. Jennifer, kando na Black Soldier Fly, pengine unashiriki kwenye kilimo kingine ama ufugaji?
Naam. Ya, na nafuga pia wadudu wanaitwa crickets na red worms, na pia tena naelimisha watu, that is consultancy services, sana sana kwa makampuni na pia vikundi vya wamama huko mjini na pia vikundi vya vijana, na wafunza jinsi ya kulima hawa wadudu ndio waweze kujinufaisha na kunufaisha mchanga yao.
Lakini sasa Jennifer, crickets na red worms kwenye kilimo faida yake ni nini? Hebu tuelimishe kidogo.
Crickets na black soldier flies, sana sana faida yake hukuwa kwa protein. Crickets protein yake inaweza na binadamu, but black soldier fly protein yake sana sana kwa sasa hivi inatumika na animals. More research inafanyika kujua venye tunaweza tumia the same protein kwa binadamu pia.
Naam.
Red worms wanakula takataka, that is sana sana animal manure, alafu wanaibadilisha inakuwa organic fertilizer. Yeah, hizo ndo faida zake.
Ni mageni kwangu wajua. Lakini hivi sasa ili vijana waweze kuvutiwa na kilimo na hasa haya mambo ambayo unafanya na mambo ambayo unafanya mengi na Yalta. Kwa mfano, Jennifer, nini ambacho kinahitaji kufanyika ili kuwafanya vijana wapendezwe na kilimo?
Cha kwanza ni awareness, creating awareness, kujulisha vijana sana sana kwa mainstream media kwamba kilimo ndio njia yenye tunaweza jinufaisha kwa sasa hivi.
Naam. Naam.
Na kilimo sio mchanga peke yake, kilimo pia, kilimo biashara iko na stages mingi sana zenye wanaweza ziangalia.
Naam.
Kitu ingine pia tena ni information. Unapata habari huko nje haifikii watu kule mjini. Sana sana habari kutoka information kutoka kwa research institutes haijaweza kufikia wale walio huko mjini, ndio waweze kuwa aware kwamba kile ambacho tunafanya ni cha muhimu, na pia tena tunaweza kubalisha watoto wetu waweze kukifanya. So naweza sema a lot of awareness itatusaidia.
Naam. Na Hana, tunazungumzia masuala ya mafunzo kwa wanafunzi ama kwa watoto kuhusiana na masuala ya kilimo. Je, unahisi pengine vyuo vikuu humo nchini, shule za upili pengine zimezingatia swala hili la kilimo kwa vijana?
Zimezingatia na nashukuru sana serikali ya Kenya kwanza wakati imerudisha 4K Club.
Naam.
Ni kitu ambao wenye tuko katika mambo ya ukulima na ambao tunasaidia vijana na walio wadogo, tulifurahi sana kwa sababu Itasaidia watoto waanze kuona ukulima na kujua ukulima wakiwa wadogo. Na pia hii mambo ya kuwaelimisha pia imechukuliwa sasa, ikienda tunaona a lot of asa saa hii hata universities zinafanya research za kilimo hai ambayo hii ndio tunaipromote kwa sababu tunataka ukulima isikuwe tu ukulima ya kawaida. Kumekuwa na mambo mingi sana tumesikia hata kutoka kwa media, tunakula kemikali mingi sana kutoka kwa chakula ambazo tunanunua katika masoko yetu hata hapa Nairobi na kwingineko.
Naam.
Hiyo si kitu cha kufurahia kwa sababu inaleta madhara kwa miili yetu. Tunaona venye cancer cases zimeongezeka. Kwa hivyo ni vizuri kuanza kufunza hawa watoto na pia vijana mambo ya ukulima na ukulima bora, ukulima organic na agroecology, ukulima pia yenye inazingatia mazingira, kwa sababu tukiharibu mazingira hatutaweza hata kupata hiyo chakula hata kidogo.
Naam.
Tutaanza tena kununua chakula kutoka nje.
Na wakati tunazungumzia swala hilo, najua nakumbuka Manzo wakati amefanya ile taarifa lile tunahitaji ile mboga ile kienyeji ile tunaita pilipili hoho, lakini sidhani kama hilo ndio jina lake.
Kienyeji, pilipili hoho.
Amelila, amelitoa kwenye mti wake na akalila mara moja. Je, hii ni hali ambayo tunaweza iona katika kila mmea ambayo tunapanda kule shambani ama ambao unanunua kule dukani, tunaambiwa kwamba tukule matunda, lakini ni yote ambayo kwa salama.
Hapana, yote sio salama. Kwanza hizi chakula mingi ziko kwa soko hizi kubwa, kwanza za Nairobi, greens, na ndizo tunakula, kila family inakula greens.
Naam, greens.
Tunatumia nyanya, tunatumia sukuma wiki, tunatumia spinach. Nyanya ni kama kwa kila chakula tunayopika.
Naam.
Alafu nyanya nyingi sana na spinach na kales, sukuma wiki zimewekwa madawa mingi sana, na hiyo ni research, kemikali nyingi sana ambayo tena inatudhuru.
Naam, kemikali. Naam.
Yeah, lakini ukiona kama vile hiyo ya ukulima ya Paul hajatumia kemikali. Umeona venye pia anaweza kukinga wadudu, kwa sababu wakulima wengi hata wenye wanafanya kilimo biashara huwa wanasema sio rahisi kufanya organic ukifanya kilimo biashara, kwa sababu iko na, ni ngumu, ni kazi, lazima upige hizo chakula dawa. Lakini tumeona siku hizi kuna maelezo na innovations mingi venye anafanya, anatumia glue na karatasi ambayo iko na rangi inaonekana vizuri sana, wadudu wanapenda, wanaenda hapo sasa anaimaliza.
Naam.
Aya, na pia ningesema ni vizuri pia kama sisi wenye huwa tunanunua hizi chakula tukiwa hata town, kuna hitaji pia masomo mingi sana, kwa sababu wakati mwingi huwa tunakimbilia ile spinach rembo na kubwa inatoshana kubwa zaidi, lakini hatujiulizi ndio ifike hapo.
Ile kubwa.
Saa zingine unaacha labda unaacha ka spinach kadogo na hako ndiko hata hakaja kuzwa na kemikali.
Naam.
Pia sisi kama consumers tuwe tunajali ambacho tunakula, na tukiweza kudemand as consumers, hata wakulima wote wataweza kuchange, waweze kutukuzia chakula ambayo ni muhimu na ni bora kwa mili yetu, ndio kesho yake tena tusianze kwenda hospitalini.
Naam. Bila shaka pale ile ni elimu muhimu sana kwa mtazamaji, bila shaka kuweza kufahamu mambo haya. Jennifer, wewe bado ni kijana. Najua kwamba kina dada hawapendi kusema umri wao, lakini wewe ni kijana bado unalima. Nini ambacho kilikuvutia kuingia kwenye kilimo?
Cha kwanza nimelelewa pande ya Kirinyaga, Kirinyaga County, ambapo kuna more than 90% ni wakulima.
Naam.
So nikiwa mdogo nilikuwa nasikia kina wazazi wangu ni wakulima wakikasirika sana juu ya bei ya fertilizer, bei ya animal feeds, vitu kama hizo. Hiyo kitu ilifanya nikatamani kuleta mabadiliko huko nyumbani. So nilipoenda shuleni kusoma entomology and parasitology, hapo ndo nilipata nafasi ya kuanzisha sasa.
Naam. Kufikia sasa ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikumbana nazo katika ufugaji wako?
Kwa sasa hivi naweza sema hii aina ya ukulima hii ya wadudu it's still unconventional.
Kweli.
Haijajulikana bado. So unapata Watu bado hawajaamini zile products zenye tunawauzia. Hata kama tumewaambia ziko na standards zenye zinahitajika, bado hawajaweza kuwa aware. Na hiyo tunarekebisha kwa kuwafunza. So tunawafunzanga kwa vikundi vyao, tunawatembelea, tunawaelimisha zaidi na baadaye wanakuwa aware. Kitu kingine ni fedha, ukosefu wa fedha. Wakati unataka ku expand ama ku upscale production unit yako, unapata hauna ile fedha yenye inahitajika kufanya vitu kama hizo.
Aha. Na soko mnapata wapi?
Soko tunapata sana sana kwa small scale farmers huko vijijini na wachache kwa the feed millers.
Naam. Kwa hivyo pale vijijini unapata kwamba wanajua kwamba unafanya ufugaji na umuhimu wake wanajua, ama mnawaelimisha?
Na wenye nimeelimisha wanaelewa.
Wanaelewa.
Yeah.
Aha. Hana, pengine hebu tuzungumzie changamoto za kufanya kazi na vijana katika Yalta. Mmekuwa na changamoto zipi?
Changamoto ziko haswa kwa sababu vijana katika ukulima bado wanaona ukulima ni kitu ambacho kimepitwa na wakati na sio kitu kijana mzuri ya kujihusisha, wanaona ni ya wazee.
Naam.
Changamoto la pili ni kuwa wanaona kama kilimo hailipi, haileti pesa, na pia vijana huwa hawana uvumilivu.
Naam.
Kwa sababu kama labda Jennifer akatuelezea, alianza labda mwaka ya kwanza, kabla uanze kupata faida mzuri, lazima uweze kufanya investment kidogo kidogo. Uzuri ya ukulima unafanya tu kidogo kidogo, lakini vijana wanataka kitu watapanda leo wapate soko kesho na wapate pesa.
Naam.
So wakikuwa na disappointed the first time, wanaacha na wana give up, wanaitiwa kazi ya pesa kidogo Nairobi, wanaenda.
I give up.
Hiyo ndio changamoto imekuwa kubwa hata kwa mradi yetu ya Yalta. Unakuta labda kijana tulikuwa tumeanza vizuri, lakini juu ame give up ama haikuenda mzuri wakati wa kwanza, unasikia hata ukimpigia simu unataka kumtembelea, ako nilipata nimeenda Nairobi, ame give up.
Naam.
Lakini ukikuta vijana wengi ambao tuko na wao wameweza kufanya vizuri ni wale wamekuwa wavumilivu katika ukulima.
Naam.
Yeah, hizo ndizo changamoto kubwa.
Jennifer, hizo changamoto ambazo anazizungumzia Anne, upande wako pengine katika ufugaji wa black soldier fly na hao wadudu wengine kama crickets na vile vile umesema red worms, wakati pengine ukianza hizi changamoto ulikumbana nazo ama ulizipata wakati ulikuwa unaanza ukulima wako na ulipambana nazo namna gani?
Yeah, red worms. Naam, ni ukweli. Kitu ya kwanza chenye nilisoma venye nilianza ni kwamba kama nafukuza pesa shambani sitaizipata.
Naam.
So ile ukiingia kwa ukulima haufanyi ndio upate pesa, ndio uweze kuvumilia, toa akili yako kwenye pesa. Kwanza master the skill, jua unachofanya. Sana sana kwa vijana, vijana wengi hatujalelewa shambani, hatujajua kulima bado.
Naam.
So kwanza elewa jinsi ya kufanya hiyo ukulima yenye unataka kufanya. Soma, enda kwa research institute, pata knowledge yote yenye unahitaji, na pia tena tembelea wakulima wengine wenye wanalima, ndio waweze kukuelimisha kwenye walifanya makosa, venye walirekebisha na maneno kama hiyo. Hiyo ni consultancy. Vitu kama hizo ndio zitakusaidia kuweza kukuwa na mwelekeo.
Naam.
Pia tena support system sana sana kwa mentors, na nashukuru kama Yalta, vikundi kama Yalta ambao wanatusaidia sisi wakulima wadogo na pia tena kutupatia hiyo support kibiashara. Juu wengine wetu, yes, tuko na the skill yenye tumesoma shuleni, lakini ukitoka nje bado haujajua jinsi ya kuhandle pesa, finances na vitu kama hizo. So ndio vikundi kama Yalta wanakuja kutusaidia na kutuonyesha njia yenye tunafaa tufuate na mentors.
Naam. Aha, na kwenye kilimo cha black soldier fly, bajeti ya kwanza pengine tutazungumzia pesa ngapi?
Bajeti ya kwanza unaweza anza hata na 30,000 Kenyan shillings. Hiyo ndio mimi personally nilianza nayo, but pia tena tuna advise wakulima,
Hii 30,000 inakuwa ni ya nini?
hiyo ni ya kutengeneza structure, kujenga.
Hii structure inafaa kwa namna gani? Hebu tueleze.
Structure inafaa kuwa sana sana ni chumba kama hiki, alafu unaweka kama mandoo hivi, ama unatengeneza shelves kwenye utawalelea, yani besheni kwenye utawalelea wadudu. So unakuja na takataka yako unamwaga huko ndani ya besheni lako, alafu unaweka wadudu huko, wanakula wakiwa huko ndani, Wanasafisha takataka yako, alafu kutoka hapo wataenda another stage yenye sasa ni inzi. Huyo inzi anafaa kuwa kwa chumba tofauti yenye ni neti, alafu nje imefunikwa na karatasi yenye ni greenhouse paper. So huko hivyo ndio unawa contain.
Aha. Na mimea pengine chakula chao wakishakuwa nzi inakuwa ni kuna mimea ambayo mnapanda ndani ama inakuwa namna gani?
Wakishakuwa nzi. Sasa wakishakuwa nzi, nzi anaishi siku 7 peke yake alafu anakufa.
Aha.
Lakini kwa hizo siku 7 atakuwa ashakutagia mayai yenye bado itaendeleza ile cycle.
Aha, the life cycle. Aha. Hana, ukijaribu kuwasikiza vijana wengi kama vile kina Jennifer, ukulima huu ambao wanafanya kufikia sasa, je, nyinyi kama support system yao ni mambo gani ambayo mnafanya hasa kuwashika mkono katika masuala ya kilimo?
Sisi kama Yalta, kitu cha kwanza na lengo letu ni kuelimisha vijana, kwa sababu tunajua kwa sababu sisi kwanza tunafanya mambo ya agroecology na hiyo ni mbinu ni mpya.
Naam.
Lazima tuwaelimishe. Huwa tunawaelimisha kwa kuwapeleka kama exposure learning visits kwenye wataenda kusoma kwa vijana wengine, haswa wakulima wanaofanya vizuri, haswa vijana wenzao wanaona ukulima ni kitu wanaweza tegemea, kwa sababu ukipeleka a youth kama huko kwa Paul ama pia kwa Paul wengine ni wengi wako youth wanaofanya vizuri.
Naam.
Hao youth mwenye akona anaweza kuingia kwa ukulima ama anatamani kuingia kwa ukulima, sasa atakuwa motivated kuingia kwa ukulima.
Naam.
Pia huwa tunawashikanisha na mentors ambao ni hao ni watu wenye wako kwa kilimo biashara na wanafanya vizuri zaidi, kuwapea maagizo kama kufanya biashara, kuweka records, kujibrand, kujiuza. Hiyo ni njia ingine tunafanya, na pia kuna wachache ambao already tunawahusisha saa hii ambao wako kwa kilimo biashara na tutawasaidia pia after kumaliza hiyo masomo yote, tutawasaidia pia na fedha kidogo za kuweza kusaidia miradi yao ikue kubwa zaidi.
Naam.
Yeah.
Na pengine ni sekta zipi ambazo ungewashauri vijana kukita ama kuingia katika sekta hii ya kilimo?
Asante, hiyo ni swali mzuri sana kwa sababu vijana wengi wakifikiria tu ukulima kama vile Jennifer alisema, wanafikiria tu ni kwenda kwa shamba, lakini hawajajua kuna sekta mbalimbali katika ukulima. Kama sahi mambo ya organic farming, ukulima wa organic ndio sahi unaongelelewa sana pia na mashirika mengi na pia serikali. Tumeona kaunti zingine zikianza kuweka miradi ama kutengeneza sheria ambazo zitasaidia wakulima kuanza kujihusisha na hicho kilimo. Kwa hivyo inamaanisha kuna hitaji, ndio ufanye organic, kuna hitaji organic manure or organic compost.
Naam.
Kwa hivyo kuna opportunity vijana kujihusisha na kutengeneza inputs kama vile organic fertilizer kama vile Jennifer anafanya na wengine wanafanya.
Naam.
Pia kuna wengine pia hiyo kufanya value addition. Unaweza kuwa sio lazima ukuwe unalima, unaweza kuwa unanunua sukuma ama greens, unazikausha, unaziweka vizuri, unazipackage, unaziuza.
Naam.
Ya, hiyo pia ni kujihusisha na kilimo.
Tunaelekea kumaliza maliza. Jennifer, kabla nije kwako, Hana, pengine vijana ambao wanahitaji kujiunga na Yalta watumie mbinu gani kwa haraka?
Huwa wanaweza tutumia kwa inbox kwa our social media accounts. Na pia ukienda kwa website ya Netherlands Food Partnership kuna hiyo sekta ya program ya Yalta ambao kumepeanwa mpaka email address yenye wanaweza tuandikia. Na wengi wenye hatujaweza kupata na tunawahusisha kutoka kwa zile form nilisema ama kutoka kwa mashirika ambao tunashirikiana, wamekuwa wakituandikia inbox Kwa social media accounts na tunawafikia Yalta Initiative.
Ambazo ni Yalta Initiative.
Yalta Initiative Facebook page, Yalta Initiative Instagram, Yalta Initiative Twitter account.
Twitter. Naam. Aha.
Ya wanatuandikia, alafu tunaweza kuanza kushirikiana na wao.
Naam. Jennifer, hebu tumie fursa zungumza na vijana wenzako kuhusiana na swala hili la kilimo. Je, faida zake umezipata na washawishi kidogo?
Mkulima mwenzangu, cha kwanza chenye unafaa ufahamu ni kwamba ukiingia kwenye ukulima, it's a long term investment. Kwa hivyo ukianza leo usingoje kupata pesa kesho, ngoja miaka kadhaa, hapo ndio pesa itaingia. Other than that, population, that is, tunazidi kuongezeka na chakula kinahitajika zaidi, so kilimo huko ndo pesa itakuwa, hata inaweza kosa kupatikana sasa hivi, but with time itakuja.
Naam. Asante sana. Nadhani kwamba tuko sawa, tumemaliza. Tuko sawa, Hana?
Ningetaka pia kusema kabla tujamaliza, nashukuru county government kwa sababu ukulima sasa iko devolved.
Naam.
Ningeomba county government zisaidie pia, ziweke mikakati ambayo itasaidia vijana kujihusisha na ukulima.
Kule mashinani.
Kwa sababu tunajua vijana wengi hawana kazi, lakini mashinani kuna mashamba na hii ukulima ya agroecology uzuri yake haitumii shamba kubwa.
Naam.
Umeona Paul, shamba yake ni kidogo.
Ndogo sana.
Wenye wanajihusisha kwa sababu na wajua ni wengi, black soldier fly, wanatumia ka space kadogo sana.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba serikali ziweke mikakati kama kitu ya kwanza vile vijana wanaweza pata pia kukopeshwa na pesa na kupata, wanaweza lipa na fidia kidogo.
Naam.
Yeah.
Asante sana Hana Kigamba ambaye ni meneja wa Yalta, mradi ambao umesema kwamba ulianza mwaka 2020 pamoja na Jennifer Muthike ambaye ni mkulima na mfugaji wa Black Soldier Fly. Asanteni sana kujiunga nasi kwa siku ya leo. Mtazamaji, basi hiyo ndiyo tamati ya kipindi cha leo kwenye sehemu ya jarida Kilimo Bora. Tumekuwa nawe kuanzia mwanzo saa 6 kwenye Farmers TV na hapa ndani ya KTN News, bila shaka siku ya Jumanne ambapo tunazungumzia swala hili la kilimo bora. Niruhusu niseme kwamba nitafungia hapo kwa siku ya leo. Mimi kwa jina Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tupatane siku ya kesho. Siku njema. Ashil Mazuri anaingia na KTN News Desk.